Jambo, karibu katika mkusanyiko wa habari tulizoziandaa kwa siku hii ya leo. Miongoni mwa habari tulizonazo ni wakazi wa kata ya Matwiga katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wameeleza changamoto ya ukosefu wa dawa katika kituo cha afya katika kata hiyo. Mustakabali wa wakazi wa eneo la Gaza huko Palestina bado umegubikwa na dhoruba kali. Karibu uzitazame habari tulizokuandalia kwa siku ya leo, lakini waweza kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube kwa jina la StudioNative, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Karibu. Changamoto ya upatikanaji wa dawa katika kituo cha afya kata ya Matwiga kijiji cha Isangawana katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya imefika kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Juma Zuberi Homera, ambaye alifanya mkutano wa hadhara wa kusikiliza kero na kutatua kwa wananchi hao. Imeelezwa na wananchi hao kuwa ukosefu wa dawa katika kituo cha afya ni changamoto inayowasumbua, jambo ambalo huwalazimu wagonjwa kununua dawa katika maduka binafsi. Mganga mkuu hospitali ya wilaya ya Chunya Dr. Darson Andrew ameeleza changamoto hiyo ya upatikanaji wa dawa pamoja na daftari la kuandikishia wagonjwa katika hospitali hiyo.
Kituo cha afya kinaruhusiwa kutoa dawa za A na B, na kwa sasa hivi kwa kituo cha afya cha Sangawana cha hapo upatikanaji wa dawa ni asilimia 96.3, na kwenye daftari yapo makosa yapo, lakini tumelichukua na kuanzia sasa wananchi hawatanunua madaftari, yatakuwa yanapatikana kituoni pale pale.
Kwa hiyo madaftari mtaweka pale kituoni, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo swala la madaftari hilo limekwisha. Karibu RMO.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo cha afya kinapoanza kusudi tupate makadirio ya awali ni idadi ya wateja wanaokuwa wanapatikana, na zile takwimu tukisapoti kwenye mfumo ndio zinakwenda kutoa kuakisi kiasi ambacho tunataka kutengewa. Kituo cha afya hichi kina mwaka mmoja tangu kimeanza, na tunafikiri kwa mwaka wa fedha ujao, kwa sababu idadi ya wateja itakuwa imekuwa kubwa na bajeti itaongezeka MSD.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ametoa maelekezo kuwa ni lazima dawa zipatikane katika kituo hicho na kuhakikisha wananchi wanapata huduma iliyo bora.
Upatikanaji wa dawa, dawa ziwe za kutosha. Na mimi nitaacha namba yangu ya simu, kama dawa zikipungua tutaonana wabaya. Tunataka wananchi wapate dawa za kutosha. Haiwezekani akifika kituoni anaambiwa nenda kanunue dawa kwa duka la fulani. Mbaya zaidi ni mhudumu wa afya amefungua kaduka kake hapo, mnasakizia wote wakanunue hapo dawa. Sio jambo zuri, na lazima tuhakikishe kwamba mita 500 kutoka kwenye hilo duka la dawa, kama ameweka jirani na kituo cha afya, aondolewe mara moja.
Tangu kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya, Mheshimiwa Bahati Ndingo amewaahidi wakazi wa Mbarali kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi hao ikiwemo changamoto ya maji, barabara na changamoto ya migogoro ya ardhi ambayo ndiyo changamoto mama katika jimbo hilo. Mheshimiwa Bahati ameelekeza shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewakumbuka wananchi wa Mbarali kwa kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi na kwamba sasa ni wakati wa wakulima kuzalisha mazao yenye tija. Aidha, ameendelea kwa kuwaasa wananchi wa Mbarali kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuboresha sekta ya afya, kwani dhamira ya serikali ni kuhakikisha huduma bora zinapatikana kwa uhakika. Na katika habari za kimataifa, mvua za hivi karibuni zinaendelea kutishia uhai wa wakazi wa Afrika Mashariki na kuwahamisha zaidi ya maelfu ya watu. Weekend iliyopita huko Kenya, watu 15 waliripotiwa kufariki huku mifugo na mashamba mengi yaliweza kuharibiwa. Nchi ya Ethiopia, watu 20 wamefariki na zaidi ya watu 12,000 wamehamishwa kutoka katika makazi yao. Nchini Tanzania, bodi ya bonde la Wami Ruvu lilitoa tahadhari ya mvua zitakazoleta mafuriko na baadhi ya sehemu zitakazoathirika ni pwani ya Dar es Salaam na maeneo jirani. Mamlaka za hali ya hewa zinatabiri kuwa mashariki mwa Afrika kutakumbwa na mvua kali za El Nino ambazo zinatarajiwa kushamiri kati ya mwezi Novemba hadi Disemba. El Nino ni muundo wa hali za hewa ambao unasababisha joto kali na ukame na mvua tele katika sehemu za dunia. Mustakabali wa wakazi wa eneo la Gaza huko Palestina bado umegubikwa na dhoruba kali. Hali inaendelea kuwa mbaya zaidi hasa baada ya misaada ya kibinadamu kushambuliwa na majeshi ya Israeli.
Hivi karibuni msafara wa magari matano wenye mahitaji muhimu ya kibinadamu ulishambuliwa, hali inayoongeza ugumu kwa manusura wa mlipuko na wakazi kwa ujumla wake. Taarifa kutoka mamlaka za Palestina zinaarifu kuwa watu zaidi wanaendelea kupoteza maisha kwa kasi mno, huku vifo vya watoto vinazidi kuongezeka na takwimu zikiwa zinatisha zaidi. Umoja wa Mataifa yanayounda G7 watakutana hivi karibuni kujadili hali ilivyo huko Gaza na wanatarajiwa kutoa tamko la pamoja kuhusu mgogoro huo wa Mashariki. Hata hivyo, watu wengi na makundi ya haki ulimwenguni wameendelea kumtupia lawama Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Netanyahu kwa kauli yake ya kutaka majeshi ya Israeli kuendelea kuikalia kimabavu Gaza hata baada ya kufikia tamati. Msemaji wa Ikulu ya Marekani amewaeleza wanahabari kuwa rais wa Marekani haungi mkono hatua hiyo ya kimabavu kuikalia Gaza. Hadi sasa takribani ya watu zaidi 10,000 wamefariki huko Gaza toka kuanza kwa mashambulizi ya Israeli. Baada ya mdahalo wa kwanza wa mbio za kupata kijiti cha kupeperusha bendera ya Republican, mgombea Nikki Haley alionyesha umaridadi wake zaidi ya wengine, lakini bado hakuweza kuharibu takwimu za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Katika mambo yaliyogonga vichwa vya midahalo miwili ya wagombea hao ni mitazamo yao kuhusu wahamiaji haramu, msaada wa kivita kwa Ukraine pamoja na haki za utoaji wa mimba. Marekani inatarajia kufanya uchaguzi wake wa 60 mnamo tarehe 5 Novemba mwaka ujao, wasiwasi ukitanda kwa chama tawala cha Democratic, hasa baada ya Rais Biden kuwa na umri mkubwa na kuzua hofu ya kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kila siku kama rais. Rais Biden anagombea kwa muhula wa pili, akitarajiwa kuchuana vikali na mtangulizi wake Donald Trump wa chama cha Republican anayegombea kwa mara ya pili kwa muhula usioendelevu. Tumefika tamati ya habari zetu. Asante kwa kuendelea kututazama. Kwa habari nyingine usikose kuungana nasi katika ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Studio Native, na mimi ni Nyangeta Sifuka. Hadi wakati mwingine, bye bye.